Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni vema tukapate kuanza ibada yetu siku ya leo, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Wapendwa, tusiwe na hofu, kwa sababu Bwana anatujali, anatuwazia mema. Biblia inasema wakati wote Mungu alitaka kutenda jambo, alitenga watu wake watakaosimama katika pengo. Wewe na mimi ndio Mungu ametuandaa siku ya leo tukasimame kwa pengo, tukapate kuomba na kuinua mikono yetu mbele zake iliyotakazika. Basi naomba tukapate kufungua kwa neno la maombi, naye Mungu atatuongoza na kuwa nasi katika jina la Yesu. Ee Bwana, tunakushukuru kwa sababu umetenda mema siku ya leo. Nafasi umetupatia tukuhimidi, tuliinue jina lako. Asante Yesu, maana umesema dhambi zetu ingawa kama ni nyekundu kama damu, utatutakasa zifanyike nyeupe kama theluji. Basi tuomba siku ya leo Baba ukapate kututakasa kwa damu yako Yesu Kristo, tukubalike mbele zako. Tuinuapo mikono yetu Bwana ikapate kuwa imetakazika, tupate kibali katika jina la Yesu. Hewe Bwana wa rehema, turehemu mioyo yetu, rehemu maisha ya watu wako Bwana, rehemu maisha ya wateule wako katika jina la Yesu Kristo. Maana unasema nyakati zinakuja na nyakati ndizo hizi, utamimina Roho wako juu ya watu wako Bwana. Na sasa kwa jina la Yesu Kristo naomba ukapate kuachilia Roho wako Mtakatifu. Tazama kuna mtu aliye chini akainuliwe. Tazama Bwana, kuna mtu ambaye analia, Baba machozi yakavutwe. Tazama Bwana, kuna mtu aliye na shida, Bwana ukafanyike suluhisho katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Ni asante Bwana, maana nafasi hii umetupatia Bwana Mungu kapate kutuongoza. Tumealika Roho wako Mtakatifu, tumealika uwepo wako Bwana. Wewe usiyeshindwa vitani, tangulia mbele yetu Jehova. Wewe usiyeshindwa na nyakati, Bwana Mungu inuka ukatutetee katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana, tazama hali ambazo zimeinuliwa na adui, bali Bwana Mungu katushindanie katika jina la Yesu aliye hai. Tumekutangulisha mbele yetu Bwana, tumetangulisha Roho wako Mtakatifu, tumetangulisha uwepo wako Bwana, unayetenda mema na kufungua watu wako. I declare Jehovah Lord, Baba fungua watu wako siku ya leo. Every kind of a bondage in the name of Jesus. Watu waliofungwa katika vifungo vya kila aina, Baba fungua watu wako siku ya leo. Umesema mkono wako sio mfupi usiweze Baba kufikia watu wako, sikio lako sio kiziwi usiweze kuwasikia, bali ni maovu yanasimama. Basi kwa jina la Yesu, kama vile Bwana tumejitakasa mbele zako, tuomba siku ya leo henda nasi Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Baba tutetee na utupiganie, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, tuseme amen.
Amen.
Basi tukapata kuongozwa katika worship na alafu tutaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Oh Jesus, we thank you.
Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu, yapate kibali mbele zako.
Ako Baba,
E Baba Mwokozi wangu, sema.
Nayo mawazo
Ya moyo
naomba yapate
yapate kibali mbele zako.
ewe Baba
E Baba Mwokozi wangu,
mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. E Baba Mwokozi wangu, naomba mawazo
mawazo ya moyo wangu,
nayo maneno
maneno ya kinywa changu
Baba yapate
yapate kibali mbele zako.
ewe Baba
E Baba Mwokozi wangu,
wangu, naomba mawazo
mawazo ya moyo wangu,
nayo maneno
maneno ya kinywa changu
Baba yapate
yapate kibali mbele zako.
ewe Baba
E Baba Mwokozi wangu.
Enda mbele yake Bwana, ambia Bwana siku ya leo mawazo yakapate kibali, maneno ya kinywa chako, maana katika wiki hii wengi wamenena mengi, wengi wamesema mengi, wamewaza mengi, lakini Bwana ni mwaminifu kutusamehe na kutusafisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ambia Bwana asubuhi ya leo, usinipite Mwokozi, unitakase kwa damu yako Yesu. Wapendwa, fungua moyo wako, maana Bwana yu tayari akapate kusafisha moyo wako, akapate kufanya kazi katika maisha yako. Maana tazama, Bwana amesema nalitenda jambo jipya. Kuna hali ambayo Bwana siku ya leo anahitajika akafanya jambo jipya. Kuna maisha leo Bwana anaenda kuyageuza. Kuna nira leo inaenda kuvunjika. Wapendwa, jisalimishe tu mbele zake Bwana, ni kwa sababu yeye ndiye anachunguza ndani ya kina cha moyo. Alisema katika Yeremia 17 mstari wa 9 ya kwamba ni nani ambaye anaweza akachunguza moyo, ni nani anaweza akachunguza mawazo ya mwanadamu na kuyatafakari mawazo yake. Akasema kwamba huyo ndiye Jehova, huyo ndiye Elohim, huyo ndiye Yeshua Amasia. Yeye ndiye huchunguza mawazo na kuyatafakari mawazo ya moyo. Anatafakari nia ya kila mwanadamu. Ambia Jehova leo, ambia Bwana siku ya leo, unirehemu Bwana katika rehema zako, katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana anasema anatengeneza njia, anatengeneza njia. Bwana amekutazama leo, akaona uaminifu, akaona wewe ukitazama, ukimwangalia yeye, anasema kwamba anayemtazama ni kama mlima wa Sayuni, hataweza kutingizika, bali atasimama milele. Na kama vile vilima vilivyozingira Baba Sayuni, ndivyo umewazingira watu wako sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Daudi akasema, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua, hata Bwana umejua kuenenda kwangu, umejua kutazama kwangu, umejua kuketi kwangu na kusimama kwangu, umeyatafakari mawazo yangu tokea mbali. Maarifa yako Jehova, hayo ndiyo ya ajabu. Maarifa Katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, tunakutukuza asubuhi ya leo, ni kwa sababu unafanya maarifa yako Baba yakaye ya ajabu juu ya maisha yetu. Maana Bwana wa majeshi, unapotufungua hata magonjwa haitaweza kusimama na kuthibitisha nguvu yake juu ya maisha yetu. Ni kwa maana wewe uliye ndani yetu, wewe ndiwe uliye mkuu kuliko yule anatawala juu ya ulimwengu. Basi sasa kwa jina lako Yesu, na achilia nguvu ya Bwana sasa, na achilia nguvu ya Jehova sasa. Wewe uliye mahali pale unafunguliwa, kila minyororo inakatika. Oh, rabababazai, ninaachilia the power of your mighty God, ninaachilia nguvu yake Elohim. Kila mitego iliyowekwa mbele zako inakatika kwa jina la Yesu aliye hai. Waliotunga mithali leo kwa jina la Yesu Kristo tunatangua kila mithali na kuachilia nguvu ya Bwana ukapata kufunguliwa katika jina la Yesu. Bwana yuko mahali ulipo sasa, anaachilia uponyaji, anaachilia sasa the healing of the Lord. Anasema anaitwa Jehova Rafa, anaponya magonjwa sasa. Elohim, ponya watu wako Jehova, maana Bwana there is a issue, initial design uliumba watu wako nayo Bwana, ukasema mimi ni hekalu, na kwa jina la Yesu tumetangaza magonjwa yakapone kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mifupa, magonjwa ya saratani, magonjwa ukalia moyo, magonjwa ukalia mifupa na mishipa, magonjwa ukalia damu, kwa jina la Yesu aliye hai, kila aina ya maroho yaliyotumwa na adui yakafadhaisha watu wako Bwana, leo tunayakausha katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Maana Yesu ulisema kwa kukemea kwako bahari inakauka. Tumekausha hiyo ziwa la magonjwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Na sasa achilie uponyaji wako, maana tumekutazama wewe uliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Hati tushangilie Bwana Yesu, seme tumepona.
Tumepona.
Hatuseme tumepona katika jina la Yesu Kristo.
Tumepona.
Basi tukapate kuongozwa katika praise. Wapendwa, ana moyo wako ni kufurahia mbele zake Bwana. Nafasi ulio nayo furahia na ushangilie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana neno linasema inuka uangaze, maana nuru yako imekujia. Praise the living God.
Amen.
So as we praise the Lord, let us praise him because he lives. Hallelujah. Let us praise the Lord because he is alive. He is no longer in the grave.
Amen.
He is no longer without the power ya kwamba anaweza weka msalabani. Alishinda hiyo yote. Na siku ya leo we have the authority. We can praise the Lord because he has given us an opportunity. Praise the living God.
Amen.
Basi karibuni sana waimbaji, tuongozwe kwa praise katika jina la Yesu.
Tuanze kwa makofi. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa.
Sifa ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili
Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni
sifa. Yesu
Ametushindania umbali huu, ametulinda umbali huu. Hakuna hatari iliyoinuliwa na adui itakayofanikiwa juu ya maisha yetu. Tazama, Mungu amekupenda siku ya leo, amekupatia nafasi. Wapendwa, imani huja kwa kusikia na kulisikia neno la Mungu. Praise the living God.
Amen.
Sijui kama umeandaa moyo wako ukapate kusikia neno la Jehova, neno lake Elohim ambalo linakukujia likusaidia katika maishani. Wengine wamecompromise, lakini wewe umepata nafasi, usije ukacompromise, ukasikie neno likabadilisha maisha yako. Praise the living God. Hallelujah.
Amen.
Wengi wamegeuka wakageukia mambo yao, lakini siku ya leo kuna neno moja Bwana amelituma kwa sababu ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nakualika sasa ukapata kupiga makofi kushangilia Bwana Yesu. As we welcome the man of God, as we welcome the Reverend Timothy, in order to give us the word. Hallelujah. Makofi ya shangwe na vigelegele jamani. Amina.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Wapendwa wa Mungu, wakati umefika tukapate kuinua viwango katika wokovu ambao Bwana Yesu ametupatia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana tukikaa katika viwango vile vya chini hatutaweza kuteka mambo yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo mtumishi wa Mungu Yakobo alinena katika maandiko akasema ya kwamba tujinyenyekeshe chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atatuinua kwa wakati ufaao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ili kuinuliwa lazima tushuke, na wakati mwingine inakuwa sio rahisi. Wakati Mungu anadimanda tuweze kushuka ndiposa aweze kutuinua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Na ndipo maandiko inatuambia ya kwamba kama tutanyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, basi naye atatuinua kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Wakati unaofaa Mungu ndiye anaujua. Wakati unaofaa Jehova ndiye anauona. Wakati unaofaa sio wewe utadetermine, but Jehovah will determine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Labda wakati unaona umevinyika sana, uko chini sana, it's the high time Mungu anafanya jambo ndiposa ainue imani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka Bwana atusaidie katika kuweka imani yetu katika to the deep, ama lack your faith at the deep.
Amen.
Lack your faith at the deep.
Amen.
Weka imani yako katika vilindini, maana ndani ya vilindi vya imani, ndani ya vilindi vya wokovu, ukizamisha imani yako pale, mambo yako yatabadilika.
Yes.
Ni wale wanaendanga na huku chini wanashuka, wanainuliwa na huku juu, lakini sio wale wanaenda na huku wanainuliwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumeona watu wamewahi shuka na Mungu hakuwaachilia, bali aliwainua juu katika viti vya mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo nataka tuingie katika ujumbe wa siku ya leo ya kwamba rack your faith at the deep.
Amina.
Weka imani yako katika vilindi vya maandiko, katika vilindini, yani vya neno lake Mungu, naye utapata kuona ushindi. Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Amen. Ningetaka tuweze kuangalia katika maandiko ya Mungu katika kitabu cha Philippians chapter 3 and verse 7. Philippians chapter 3 verse 7. Kuna mambo Bwana Mungu anataka tuiangalie. Tunaona hata wakati mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu aliyekuwa pamoja na Yesu sana, au aliitwa Yohana. Tunaona ya kwamba huyu aliuliza maswali mengi sana, nani atakaye keti ama aruhusiwe aketi mkono wa kuume wa Baba? Na wakaomba mambo kama hayo, lakini Yesu akawaambia, mimi sina amri ya kusema nani atakayekaa mkono wangu wa kulia ama wa kushoto. Lakini mpendwa wa Mungu, kama utainua imani yako na uijenge kilindini, utaona ushindi wa Mungu. Tunaona lesson kubwa ambao ilisomwa wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, aliwaraukia.
Je, mna kitu? Akawaambia, tumezunguka usiku kucha na hatujaona kitu. Lakini Yesu akawaambia, in my command, akawaambia nevertheless, wekeni nyavu zenu kilindini. Na walipoweka nyavu zao kilindini, walipata yani samaki wengi. Yani walikuwa wamefika mwisho wa imani yao, walikuwa wamefika mahali wakaona wamekata tamaa, walikuwa wanaosha nyavu zao wakiwa wamevunjika moyo. Lakini maandiko inatuambia Yesu akawaambia, rack in your net at the deep, wekeni nyavu zenu kilindini.
Amina.
Na walipoweka nyavu zao wakapata kuinuliwa na kubarikiwa, maana walikamata samaki wengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
You need to lack at the deep. Lazima uweke imani yako kilindini cha neno, na hapo ndipo utapata kuinuliwa. Lazima uweke imani yako katika kilindini cha matendo na mambo yako Bwana Mungu atayaangalia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusomewe katika Philippians chapter 3 verse 7.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Ndio.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Hallelujah.
Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maandiko inatuonyesha Paulo ambaye ni mtu alipenda kuinuliwa na Mungu viwango vya juu, lakini yeye hakujiinua, alichukua hatua inayompasa kuinuliwa. Maandiko inasema ya kwamba anasema, mimi Paulo, mambo niliyoyahesabu kuwa faida niliyahesabu kuwa hasara, ili nikapate kuchuchumilia taji iliyo mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ni mtu wa namna gani huyu? Ni mtu ametaka kuingia deeper katika imani yake. Ni mtu ambaye anataka kuwa deep katika mambo yake. Akasema mambo aliyopata, utukufu alioona mbele yake, mambo aliyoona yenye maana, aliyahesabu kuwa sio kitu, ili akapate taji aliyowekewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema naam, nalihesabu yote kuwa mavi, ili nikaifikie taji niliyowekewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoteza mambo mingi ili aweze kuingia deeper in the faith of our Lord Jesus Christ. Alipoteza mambo mengi ndiposa awe deep katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inatuambia ya kwamba akasema sijihesabu kama mtu amekwisha kukamilika. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mtu wa namna gani? And he was not a simple man. He was a philosopher. Ni mtu kwa masomo alikuwa juu, ni mtu kwa elimu ya Kijudaism alikuwa mtu ana kiwango, lakini mambo hayo yote aliyahesabu kuwa sio kitu, ili apate kufikia taji aliyowekewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Maandiko inatuambia ya kwamba wakati mtu wa Mungu alikuwa amejitoa, alijipeana kwa njia isiyo ya kawaida, alijipeana kwa hali zisizo za kawaida. Maandiko inasema ya kwamba pia akasema ya kwamba jambo moja nafanya, nasahau utukufu wa jana, nasahau yaliyopita, nachuchumilia taji niliyowekewa mbele yangu.
Amen.
Huu ni mtu ambaye anatamani kuingia deep, deep in the things of God. Lakini watu wengi wamekaa katika in the sea sand, wanakaa katika the service of the other, wanakaa katika service of the problem, wamekataa kuingia ndani. Hata yule mwenye ameokoka, badala ya kutafakari maandiko, haingie ndani aelewe Mungu. Watu wametosheka, lakini mtu aliyekuwa na masomo ya juu, aliyekuwa na viwango vya juu, alikuwa na heshima sio haba, lakini mambo hayo yote aliona sio kitu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Alihesabu sio kitu so that he may get deeper. Wapendwa, alisahau utukufu wa jana. Wengi waangalia kile walifanya jana, hata wengi wanapoteanga. Unaona vile nilifanya jana, unafanya ile achievement nilifanya, hiyo itakuzuilia kufikia kile unataka. Whenever you look at the achievement of yesterday, you cannot get what you wanted. Wakati unatazama yale mambo ulipata last year, you cannot press on. Lakini akasema ninasahau yaliyopita, nachuchumilia taji yangu. I press on towards the mark of perfection.
Amen.
Hallelujah. Nani huyu aliye tayari aka press on towards the mark ya kukamilishwa? Ni mtu ambaye amekuwa deeper. How deep are you? Hallelujah.
Amen.
Many people are anointed, but very few people can carry the presence of God. Watu wengi wamekuwa anointed. Oh, praise and worship, huyu anaimbanga, Mungu anashuka, is anointed. Oh, huyu intercessor akiomba mbingu inaguzwa. Huyu mtu akifanya akifanya. But what shows that you are deep? Ni nini kinaonekana kinaonyesha wewe uko ndani, uko ndani ndani zaidi ya mambo ya Mungu? Ni how you carry the presence of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na watu wengi ni wale wako katika category ya wale wanabeba upako. When the anointing provoke the supernatural, mambo inatendeka, but they never carry the presence of God. Mtu ambaye anabeba uwepo ni mtu ameingia deeper katika mambo ya Mungu. We don't just preach the gospel, but we are sent to the supernatural. We touch the supernatural, and when we touch the supernatural, we get deeper to the spirit. We are able to discern the things of the spirit.
Yes.
We are able to understand the dimensions of the things of the higher, the things that are higher.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And we are able to discern the things that are going to pass and the things that are coming to our lives. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima tuweze kuingia deeper katika mambo yale tunafanya. Kama wewe ni mchungaji, get deeper in the Bible, get more revelation, be filled with the word of God, carry the power of that word, demonstrate that power with a lot of humility.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey, praise the Lord.
Amen.
Sio ushuhuda tu tumeokoka, maana hata mashetani hutoa ushuhuda huo, hata utetemeka sana, uogopa hata Mungu na kutetemeka, but they are never converted. Praise the Lord.
Amen.
Mungu anataka tuingie deeper, tuingie ndani. Wacha kuwa Mkristo ambaye uko hapa juu juu. Mkristo ako deeper hawezi fundishwa jinsi ya kutithe. Mkristo ako deeper hawezi fundishwa jinsi ya kuweza kuinulia Mungu sacrifice. Mkristo ako deeper hapembelezangwi kwa mambo ya Mungu. Ni Mkristo ambaye ameingia ndani, anaelewa mapana na marefu ya Mungu wake.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati wote utaonanga wewe, yani lazima preside of the service anarudia hapa mara 100. Jamani, tukujeni mapema. There is a problem, you are not deep. Wewe ni mtu uko tu in the shallow waters, and whenever you are surviving in the shallow waters, utakaa katika shida. The disciples of Jesus, they were fishing in the shallow waters, but the moment Jesus appeared in the scene, akaambia Peter, niazime marikabu yako. Na alipoingia akihubiri, baada ya kuhubiri, Yesu akamwambia Peter, rack in your net at the deep, weka nyavu zako kilindini.
Amen. Yes.
Ni kwa sababu gani? Walikuwa wanavua samaki, lakini mahali pasipofaa. Walikuwa wameshindwa kuingia katika mahali palipo deep, walikuwa wameshindwa kuingia mahali pa ndani, mahali samaki wanakaa. Naye Peter, kwa sababu alikuwa amechoka na alikuwa anaosha nyavu zake akiwa amefika mwisho. Watu wengi wamefika mwisho, ndoa nyingi zimefika mwisho, biashara nyingi zimefika mwisho. What is the problem? Ni kwa sababu they are fishing in the shallow waters, wanakaa katika maji machache. Bora boshando lahama mayanderebo. Biblia inatuambia ya kwamba Peter alipoambiwa weka nyavu zako kilindini, akamwambia, Lord Master, we have tried this throughout the night, tumefanya mambo hayo.
Maji yaliyo machache.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndipo watu wengi wako. They in the shallow waters. And they answering Jesus like Peter. Oh Master, we have tried this for a long. Throughout the night we have done it, but nothing is happening. Lakini Peter akasema, nevertheless, at thy command, I'll do that. At thy command, nevertheless, at thy command, I'll go to the deep.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Watu wengi hujaribu kumwambia Master, there is no reason of going to the deep. We have tried it throughout the night, but maybe they were in the shallow waters thinking that they were in the deep. Na ndipo Yesu anawaambia go down to the deep. Na walipoenda walikamata samaki wengi, karibu wakate nyavu, lakini nyavu zao hazikukatika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muulize mwenzako, where are you?
Where are you?
Are you still in the shallow waters?
Are you still in the shallow water?
Are you still in the shallow faith?
Are you still in the shallow faith?
Are you still in the shallow murmuring and complaining? Ukiona mtu analalamika na kupiga kelele, he is in the shallow waters of murmuring and complaining. Na hakuna kitu anaweza ona kwa Mungu. We have to go to the deep. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
How deep are you? Deep calls the deep.
Amen.
Kilindi kinaita kilindi kingine.
Amen.
Tusomewe katika Psalms 42 verses 1. Hey, hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey, hallelujah.
Yes.
You may not understand, lakini mtaelewa ya kwamba Mungu anataka tufike wapi. Mungu anataka tufike wapi. Tusome.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu.
Is it 42 1?
Yes.
Where is the mistake? There is a mistake somewhere.
Verse 7.
Verse 7.
Kilindi chapigia kelele kilindi kwa sauti ya maporomoko ya maji yako.
Ndio, haya sawa, soma, soma. Amen.
Gharika zako zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu.
Amina.
Amen.
Amina. God bless you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kilindi cha pigia kilindi kelele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The deep calleth the deep. Kilindi cha pigia kingine kelele na maporomoko ya maji yanainuka juu ya mengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
How deep are you, my sister? How deep are you in the things of God? Maana vilindi vinapigia kilindi kingine kelele na maporomoko ya maji yanapigia mengine maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
What matters in your life ni how deep you are. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You must be dissatisfied, Jesus, this. Lazima ukuwe mtu ambao hujaridhika. Praise the Lord.
Amen.
When you are satisfied, you cannot go for something. When you feel that you are now somewhere where you wanted, hauwezi pata kile unataka. So Biblia inatuambia ya kwamba watu wengi wametosheka katika mahali walipo. We are the way we are, maana tumetosheka. Lazima tukatae kutosheka na hali tuko ndani yake.
Amen.
Get deeper. Mahali unaingia ndani, hapo ndipo ushindi wako huko. Reject the glory of yesterday. Utukufu wa jana uliouona, ile faida uliona jana kwa biashara yako, sahau hiyo. Anza kuingia ndani, uulize Mungu, ni vipi I can be a millionaire? Ni vipi naweza kuwa a supporter katika kazi yako?
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wale hawatosheki, they are dissatisfied na yale mambo wanaona, wajatosheka na ile vitu wanaziona, lakini wameamua kuingia ndani katika kilindini cha maisha yao, katika kilindi cha neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muulize mwenzako, how deep are you? Bwana, unasikia kilindi kinaita kilindi kingine. Sema amina. Kwa hivyo unaweza ingia kwa kilindi hiki na kilindi cha mafanikio kikuite, maana unaingia deeper. Maporomoko ya maji yanaita maporomoko mengine. Kumaanisha nini? Unaweza kuwa great, but the more you get deeper, the more you become more, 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 more and more great.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Psalms 107 verses 23 to 24.
Haleluya. Hai, ni nini Mungu anataka na maisha yetu? Ni nini Mungu anataka na intercessor? Intercessor tuliye naye ni wa kelele. Hey, basa tuliomba jana, tuliomba sana last jana. Forget about that. Mungu anakutazama leo utafanya nini? Hapa basi unajua last month tulifanya hivi na vile. God is looking at you. How are you going to get deeper and deeper? Tusome.
Washukao baharini katika marikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi, hao huziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini.
Hey, unasikia? The wonders of God, they are in the deep. Maajabu ya Mungu yako ndani ya vilindini. Wanasema the works of the Lord, matendo ya Mungu haionekani na watu walio in the shallow waters. As far as utaonanga maji huku juu, you never understand. You never understand. Wakati gari ilianguka pale Mombasa na ikazama mpaka ndani, ndipo maajabu mengine haijawahi onekana ilidhihirishwa.
Amen.
Maandiko inasema when we get deeper to God, tunaona the wonders of God. Matendo makubwa ya Mungu yanaonekana at the deep. The mighty works. Hallelujah.
Amen.
You are mighty but sick, but you must seek from the deep. Ili uwe mighty, ili uwe strong, ili uweze kufika mbali, lazima uingie vilindini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Where are the wonders of God?
In the deep.
Kila wakati Mungu anasema nitawaangalia, miracle signs and wonders will follow you. Mnaanza kungojea, si Mungu ndio ulisema miracle signs and wonders will follow me, na uko hapa tu in the shallow water, uko hapa tu katika maji hapa juu juu. If you want to see miracle signs and wonders, you have to get to the deep.
Amen.
Maana the wonders of God, the mighty things of God, the excellence of God, the mighty plan of God is in the deep.
Amen. Hallelujah. Amen.
Wale hujua Mungu kwa matendo yake, wale huona Mungu kwa mapana na marefu yake, ni wale wanaingia ndani.
Amina.
And that is why wale watu kanga mahali pamoja na kujikunyata na kuanza kujihurumia. Let me tell you one thing, those are the people you pity. Maana mtu kama huyu hakuna kitu ataona.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Watu kama hao hakuna kitu wataona mbele ya Mungu, maana wao ni shallow, they are shallow. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Ingia mpaka ujue mapana na marefu ya Mungu. So the wonders and the mighty things that we desire, they are the deep. Mungu alipotaka wana wa Israeli wakapate kubeba mazuri, wakaone wonders, aligawanya bahari ya Shamu, akawapitisha ndani yake, wakiokota dhahabu, wakiokota vitu vya dhamana. Hallelujah.
Amen.
The great and the mighty things, they are not in the shallow waters.
Amen.
They are in the deep.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lazima papatikane watu walio tayari kuingia to the deep. Umefunga siku ile ulifunga nyingi ni siku 3. Umefunga siku ile ulifunga mingi ni 7. You have to get to the deeper.
Amen.
You have to get to the deeper.
Amen.
Get to the deep. And you get to know God.
Amen.
Na utaona mazuri yake. The wonders of God, they are not in the shallow waters.
Amen.
The mighty things of God, they are in the deep. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sigeukie mwenzako mwambie maajabu ya Mungu yako vilindini.
Maajabu ya Mungu yako vilindini.
Haiko katika mahali mnapigia moshene, yako kilindini. I think kama badala ya kushinda mkipiga mshene pale, toka hapo enda ingia kwa nyumba yako. Funga milango, get to the deep, ingia kilindini.
Amen.
Tafutana na huyo Mungu na mambo yako yatabadilika. Your things will change. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila wakati tunataka mambo mazuri yatendeke, lakini what matters, where are you? Unaweza taka gari, but where are you? Unaweza taka hiki na hiki, where are you? Uko pande gani? Bwana Yesu asifiwe sana. You must get a deeper to understand ni nini Mungu anafanya.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile biashara unajua peke yake ni kibanda ya mboga ama nyumba ya kuuzia something else, lakini unaweza jua Mungu in the deeper way.
Eh.
Hiyo mwezi elewa. Hiyo tu ndio najua, maana niliona. Sasa ujue nyinyi hata wakati mwingine muulizangi Mungu, get deeper, ulize Mungu ni nini unatakikana wakati kama huo ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa jirani yako pale ako na kibanda ya mboga, wewe nawe umeweka kibanda ya mboga. All of you, hakuna mtu atajisaidia, maana wanagawanya. Ule ananunua nyanya pale, anakuja akinyunyua kitunguu kwako. Nani atajisaidia? Get to the deep, understand the vision of God.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Get to the deep. Elewa ni nini Mungu anataka kufanya. Elewa mapenzi ya Mungu ni yapi katika maishani mwako.
Amen.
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 Yaani kumekuwa ni kama tu mashindano kidogo kidogo hapa. Na ndipo unakuta kila watu wako na kakitu kadogo tu. Ukienda kwa huyu ana kakitu tu akaezi pita 500 pande. Huyu anakaa akaezi pita 200 pande. Brethren, if we get to the deep, Mungu anaweza kukufunulia what are the wonders ambao zimefichika zijafunuliwa mtu.
Amina.
Now that is why Paul said one day, things that eyes have never seen, and things that ears have never comprehended, things that ears have never heard, and things that mind has never comprehended. Those are the things the Lord has prepared for those who worship.
Amen.
Mambo macho haijawahi ona, wala masikio haijawahi sikia. Hayo ndiyo Mungu ameandaa kwa wale wanaompenda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya mambo yataendewa na nani?
Mm.
Only people who are ready to go to the deep.
Amen.
Sio wale watu wanaogopa, ni wale watu watakubali, wacha niende.
Mm.
Kila wakati mnaliaga ya kwamba na nikienda nikakufia huko, na ukienda ukafanikiwe huko. Hujai kujiuliza hiyo?
Mm.
Kila wakati mnajiulizanga, na nikijaribu to the deep na ni fail, na ukijaribu na ufanikiwe.
Eh.
Praise the Lord.
Amen.
Hakuna mtu anaonanga kama kuna ushindi amewekewa pande yake. There is a great victory Mungu ameweka to those people who are sent to the random. Wale wanapanda ngazi, wale wanashuka ili watafute viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey, praise the Lord Jesus.
Amen.
Kings, First King chapter 19:30. How shall handle Mungu Situsomee haraka. Ai. First King chapter 19 verses 30.
That year
Iko gani?
19 imefika 21.
Yeah. What is wrong with these scriptures? Okay. Utaitafuta. Inasema, yet again I'll take their roots downward. Mungu anatafuta wale watu wanazamisha mizizi yao ndani ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mizizi ya watu, mizizi ya imani. It is the depth that determines. It is the depth that determines where will you stand. What a thing will happen to your life.
Ndio hii kwa ni hii Second Kings.
Second King tusome.
Neno nasema hivi Second Kings 19:30.
That.
Na mabaki yaliyookoka ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na
Hallelujah.
Amen.
kuzaa matunda juu.
Na mabaki ya nyumba ya Yuda waliobakia watashamisha mizizi yao, watatia mizizi yao ndani.
Mm.
Bwana, umesikia kama itatiwa juu?
Hapana.
Haitainuliwa juu, haitang'olewa, lakini itaingia ndani. Yaani misingi yao itakuwa imara. Mabaki, Mungu alinena nasi in the beginning of the year ya kwamba mabaki Mungu anawakumbuka, lakini leo Bwana Mungu anasema mabaki ya Christ Lion of Judah waliozalia wataweka mizizi yao ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wekeni mizizi yenu ndani wapendwa.
Amen.
Tuendelee chini brother.
Na kuzaa matunda juu.
Na kuzaa matunda juu. Unasikia, ukizamisha mizizi sana ndani, huku juu matunda itaonekana. Kwa nini matunda haionekani?
Amen.
Kwani tunatembea na watu tu kile wanaongea ni kuongea tu, lakini hakuna matunda. Maana watu hawajazamisha mizizi chini. Mizizi haijatafuta maji na minerals kule chini ya mchanga, ndiposa matunda ionekane. We must stop moving in the shallow vein, in the shallow ground, in the shallow waters. Lazima tuamue kuingia deeper. Mnaniangalia kama umesuka, ni ukweli.
Na mabaki yatatoka katika Yerusalemu, Na wao watakaookoka katika mlima wa Sayuni, wivu wa Bwana utatimiza jambo hilo. Amen.
Unasikia, ni wivu wa Bwana utatimia wakati tutaanza kuingia ndiba, wakati tutaanza kuingia vilindini vya imani yetu, vilindini vya neno la Mungu, vilindini vya understanding, yani kuelewa mambo ya Mungu. Maandiko inatuonyesha ya kwamba tutaanza kuwa watoto wa Mungu na Mungu atakuwa na wivu hata mpaka na wale wanapigana nasi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini kila wakati unasema hata ukivinywa kile unasema wewe utaona Mungu wako? Na wale unaona wanasema kaliniambia nitaona Mungu wako, Mungu wake na sijawahi kumuona. Maana you are not deep. Nani alisemaye neno na likatimilika kama Mungu hayuko pamoja naye? Kama utanena neno na lile neno kesho lionekane matunda yake, lazima uwe deep.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus was very deep. Alipokuwa anatembea akatamani tunda katika mkuyu, na alipouangalia ulikuwa na kijani kibichi, lakini haukuwa umezamisha mizizi yake ndani ukalete matunda. Alipotafuta tunda hata moja akalikosa, he cursed the fig tree. Haiurani na akasema kuanzia leo hakuna mtu atakula tunda lako. Na kesho walipokuwa wanapita, mkuyu ulikuwa umenyauka. Huyo ni mtu ana mizizi, ameingia ndani. Stukeni hivyo ili kesho muweze kuinua imani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Hii dunia itatembea na watu ambao hawataki kuingia ndani katika kutafuta misingi iliyo imara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumefundishwa mambo mengi ya misingi. Tukaambiwa kuna watu wawili walienda kujenga nyumba, mmoja akajenga yake juu ya mchanga na mwingine akajenga juu ya mwamba. Maandiko inasema wakati mvua zilinyesha, gharika zikaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, haikutingizika, maana misingi yake ilikuwa imechimbiwa ndani.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Uliza mwenzako, misingi yako iko wapi?
Misingi yako iko wapi?
Amen.
Amen.
Unasikia dada anakuja anakwambia, basi niombee sana, hii kazi nataka ianze kuniinua, Mungu alete customer wengi. What do you do? Umeingia ndipa kiasi gani? Unajua kuna kazi unaweza letewa na Mungu siku moja ukufe na siku hiyo. Watu waseme, ai, haka mtu akiwa namna hiyo kanapata customer wengi hivi, kanapata milioni kwa siku moja. Unatafutiwa siku ya kukufa siku hiyo. Mungu anaona kwa sababu viwango viko juu, viwango vyako viko juu sana, you are not deep. Anakuzuilia usikufe mapema, anakupatianga hiyo peanut tu kidogo ili usiwawe mapema, maana una viwango. Hai, inueni viwango kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu tulio nao unakuta ni watu wanataka kukaa katika shallow waters. Kuna kitu unaweza pewa urasi only one day na uondoke, maana viwango vyako viko juu sana, viko juu sana. Sema ziko juu hata kwa uzuri, yani ziko katika shallows, hauko deep. Wale waganga ambao wanatafutanga wanaambiwa ya kwamba kamutu kaliinuka na siku moja hakikasta spero hivi, unahara kwa nyumba wiki moja unaisha, unaacha gari. What is the problem? You are not deep. Wakati umefika tuanze kuinua viwango.
Amen.
We must get to the deep. Lazima tujue mapenzi ya Mungu. Lazima tuelewe mapana na marefu ya Mungu tunayemwamini.
Amina.
We must know the depth, the height, the width of our God.
Amen.
Mungu wetu ni mkuu na ataonekana na wale wanamtafuta.
Amina.
Suseme amen.
Amen.
Mizizi yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The remnant of Judah will deepen their root downward.
Uh-huh.
Mabaki wa Yuda. Hey, na sisi tumeunganishwa na Yuda, maana we are Christ Lion of Judah.
Amen.
Mabaki wa Yuda watazamisha mizizi yao ndani, haitatokea juu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Ukiona mti mizizi yake inaanza kutokea juu, ujua huyo unang'oka, huo mti unang'oka. Na hivyo ndivyo wengi wanakaa, mizizi yao iko juu. We have to get deeper.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie deep.
Go deeper, Pastor.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It is the deep that shows how you rise. Vilindi ndivyo vinaonyeshana vile umeshuka, umeingia ndani, ndivyo itaonyesha ile kuinuka utainuka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wana maneno mingi sana. Kesho mimi nitakuwa juu sana, mtaniona, mtaona vile nitakuwa na. Wacha mchezo bwana, wacha kushinda ukituambia enda tukutafute mwezi mzima tukuonangi. Ya, na kwani fulani aliendanga wapi? Na ukikuja tutajua mahali unaenda, tunajua ile kiwango unainuliwa. It is the deep that determines the level you rise.
Amen.
We are where you are depending with the deep. In the deep where you are.
Amen.
Tuko mahali tuko sasa kwa sababu ya viwango vya ukilindi ambao umezama.
Amen.
Umeingia kilindi gani? Hiyo ndio itaonyesha kule utainuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waefeso mlango wa 4 9 mpaka 10 inatuambia ya kwamba yule aliyeshuka mpaka kuzimu, huyo ni Jesus Christ. Huyo aliyeshuka, huyo ndiye atapaa mpaka juu zaidi. Sio yule anakaa in the shallows, ni yule alizama. Yesu alizama, alikata roho, akamwendea mpaka Ibilisi kuzimu, akaenda akamwambia nipe funguo za mamlaka. Kule alienda mpaka to the river, alichukua funguo za mamlaka na akapea kanisa, na akaliambia za kanisa, mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimewakabidhi kwenu. The one who go to the deep is the one who ascended to the highest.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sio wale watu wanakaa katika shallow waters. Kazi yao ni murmuring na complaining. Na kila wakati lazima utafute mtu wa kuwekelea mizigo. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Yaani kila wakati lazima utafute. Pasa ningekuwa mbali sana isipokuwa ni huyu huyu tu ndiye anafanya. Pasa ningekuwa mbali. Wacha mambo ya kuwekelea watu mizigo. If you go to the deep, then it will determine the height that you go.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati Yesu alikuwa ameingia mpaka deep, listen to me. Wakati Yesu alishuka mpaka kuzimuni, akaenda akakutana Ruth akamwambia time is now. Bring the keys. Hiyo mamlaka ulinyang'anya Adam katika shamba la Eden, nipatie. Na shaitani angejibu, maana alikutwa katika kule kwake mpaka to the deep. Na Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, aliporudi, maandiko inasema alisimama katika mlima wa Mizeituni alipokuwa anaaga wanafunzi wake, baada ya kuwa ametembea siku 40 na ametokea wengi kwa 40 days. Maandiko inasema aliposimama mlimani wa Mizeituni, the law of the gravity haingemzuilia. Alipanda, he overcame the law of the gravity.
Hallelujah.
Why? Because he overcame to the deep.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hey, hallelujah.
Amen.
Even the law of the gravity could not overcome him.
Amen.
Maana yeye alikuwa already ameshashinda to the deep na alikuwa na mamlaka, alishinda mpaka the law of gravity. Kuna kitu kikirushwa juu lazima kishuke, lakini yeye gravity ilimpea nafasi, akapaa tu, ni kama amepepwa na gari. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uliza mwenzako, how deep are you?
How deep are you?
Hallelujah.
Amen.
How deep are you?
Amen.
Watu wa kutafuta Mungu mpaka wampate, wakamate kile wanataka, wako wapi? Where are these people? Wako wapi hao watu? Praise the Lord.
Amen.
Katika kitabu cha Joshua, we have to deepen our roots to the downward. We will sprout out upward. Kama tutazamisha mizizi yetu chini, basi tutachipuka na upande wa juu. Ya mwezi, unajua ujumbe kama huu, maana mtu anataka akae mahali aliko. There is a lot of resistance. Maana kuna mtu anataka atoke mahali yako, lakini mtakuja kuelewa. Ni wale watu walioinua viwango vya juu, wale watu waliozama mizizi yao ndani, hao ndio watatokea juu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ai ai ai, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Najua mahali yuko. I can feel you. I can feel wherever you are. But toka katika shallow waters, ingia to the deep ili uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is a servant of God alikuwa na hudumu katika nchi ya Nigeria aliitwa Idahosa. Idahosa alikuwa mtumishi wa Mungu aliyebeba nguvu ya Mungu, the presence, si anointing. He was not anointed, but he carried the presence of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja alikuwa mwinjilisti tu anahubiri, alienda akauliza pasa, Matthew chapter 11 pale verse 7 inasema ya kwamba katika kuenenda kwenu wekeleni mikono juu ya wagonjwa watapona. Raise the dead. Mlipewa bure, peaneni bure. Idahosa alienda kauliza pasa wake, na neno kama hili liliandikiwa nani? Akasema neno kama hili liliandikiwa wachungaji kama sisi. Na ndipo Idahosa akaenda akatafuta the deep, akaingia ndani na kuambia wafu walikuwa wanaletwa mikutano yake wanavuvuka.
Amen.
Why? Because aliingia to the deep. Neno la Mungu halidanganyi, linafanya mambo makubwa katika wakati wetu.
Amen.
Na kama tutachukua imani hiyo na tusamishe misingi yetu ndani ndani kwa mchanga katika imani ya neno, tutaweza kuvuna.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amina.
Joshua chapter 13 verses 1. Joshua chapter 13 verses 1.
Basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Nchi iliyosalia ni hii, nchi ya Wafilisti, nchi na Wageshuri wote, kutoka Shihori, hicho kijito kilichokabili Misri, hata mpaka wa Ekroni upande wa kaskazini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
God is talking to Joshua. Wakati Joshua alikuwa mzee, ana miaka mingi, Bwana Mungu anamwambia Joshua, wewe unalala tu pale kwa udhaifu, unajionyesha udhaifu. And there are more cities to conquer. You have more territories to win. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnakaa hapo tu mnaumia. Wewe umeishi maisha ya kung'ang'ana, lakini unataka kukaa to the shallow water. Nao kizazi chako kitakaa namna gani? Wapendwa, hata kama tumepitia na vile tumepitia, we need to go deep. Watoto wetu watakula na uma. Sema amina. Mwambie mwenzako go deep. Haleluya. Ingia kilindi cha neno na cha imani, ukatambue Mungu anataka nini.
Amen.
Joshua ameshapata mali, ameshamilikisha Waisraeli wote, sasa anakaa starehe. Anaambiwa na Mungu, Joshua, what are you doing? Why are you sleeping here? As a weak person. And there is more territory to conquer.
Amen.
Kuna maeneo mengi ya kushinda, kuna maeneo mengi ya kumiliki. Munakaa kwa nyumba, munanyamaza tu, munakuwa na huzuni, and there is more territory to conquer. Kuna maeneo mengi ya kumiliki, Pastor Mutua. Kuna maeneo mengi Bwana ameweka ukapate kumiliki urithi wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lift up your eyes beyond the geographical boundaries. Inueni macho yenu mpite mipaka ya kijiografia. Anza kuangalia Mungu katika imani yako na utaona uweza wake. Haleluya. Wapendwa, we have to rise up to the higher horizons tuweze kushinda. Mungu anatafuta watu watakaoinua, awape resources. Kazi yao watainulia Mungu madhabahu all over. Lakini hao watu bado wanakaa in the shallow waters. They are in the gate of murmuring and complaining. Wajatoka viwango vya kulalamika na kunungunika. Bwana Mungu anatafuta watu watakaoinulia Mungu madhabahu ambao kazi ya shetani itavunjwa. Lakini hao watu, where are they? They are in the shallow waters. Wamekalia katika shallow waters. Wamekataa kuinuka viwango. Wamekataa kuinua viwango vya imani yao. Praise the Lord.
Amen.
Hata because your father did not make it. Wewe unajua kama babangu hata kununua baiskeli, mimi nitaenda wapi? My brother, you are not your father. Wewe ni mtoto mwingine.
Amina.
Wewe ni mtu mwingine. You have a capacity.
Amina. Amen.
You can do what your father did not do.
Amen.
You can possess the territories that your father did not possess.
Amen.
You can win the goals that your father did not win.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kazi yako tunakaa kila wakati tunakaa wale wanatupinga. Mnafikiria tutapingwa? Paulo aliambiwa Fungulia mlango mkubwa na wakuvana sana. When Paul was in the deep, alisema nitatare in Ephesus until Pentecost, nijazwe Roho, halafu nitauendea mlango wangu. Nimefunguliwa mlango mkubwa na wakuvana sana, lakini wengi ndio wanipingao. Lakini akasema nitangoja kule Ephesus mpaka Pentecost. Hallelujah.
Amen.
We have to receive the Pentecostal power. We have to receive the glory of the form of the latter church that we may be able to conquer the territories that are ahead of us.
Amen.
Paulo alisema wengi wanapingwa. Sasa Wakristo kile tumebaki nayo, sasa mimi napingangwa sana, mimi watu wananionea sana, ungali pale tu unalia unaonewa. Stop that!
Amen.
Achana na mambo hiyo.
Amen.
Inuka. There is more territory to conquer. There is more demons to conquer. There is more powers of darkness to conquer.
Amen.
Ingia katika Pentecostal.
Yes.
Ingia sasa katika the glory of the latter church.
Amen.
Na hiyo nguvu itakuwezesha kufikia kile unataka.
Amen.
What do you want? It is in the deep, not in the shallow waters. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Joshua 14, 10 to 12. Shalahaburabu. Hey, there is a lot of fire.
Amen.
A lot of fire. Nguvu ya Mungu.
Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda baharini barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa. Na kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni Caleb wa jamaa waliokanusha maneno ya watu 10. Watu mara nyingi wanasema majority win, but this time the minority won because they were deep. Minority won because they were very deep.
Amen.
They were very deep katika mambo ya Mungu.
Amina.
Wale walisema hatuwezi kuendea mji ule, una wana wa Anaki, tulipojilinganisha nao, we were just like grasshoppers. We cannot go for the city. We cannot go for that land. But Joshua silenced the people of Israel. And he said, shut up. We must rise up and go and take over the land. Lazima tuinuke tuende tukautamalaki mji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuinuke tuende tukautamalaki mji. Na sasa Biblia inasema Joshua akiwa miaka 85, not Joshua but Caleb. Caleb akiwa miaka 85, maandiko inasema ya kwamba akasimama akamwambia Musa, mimi niko miaka 85, lakini I can feel the strength of youth. Nasikia nguvu ya ujana wangu kama wakati nilikuwa 45 years tulipokuwa tunaenda kuenda kupeleleza mji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akiwa miaka 85 akaambiwa Joshua, Joshua sasa give me this mountain of Negev. Maana wakati Musa alikuwa hai aliniambia huo mji nilichukua hii matunda nikaonyesha ya kwamba kuna tumaini, huo mji utakuwa wangu, mji wa Negev. Akamwambia Joshua, Caleb akiwa na miaka 85, give me that mountain. I'll fight the Anakite, I'll fight the Amalekite, I'll fight the enemy, I'll get it because I can feel the strength of the youth. Kama vile nilivyokuwa miaka 45 tukiwa kule Kadesh Barnea. Oh, now I am 85 years old. I feel the capacity. I feel the strength. I feel the anointing. I feel the presence. Give me that mountain.
Amen.
Shatahalababosha. Praise the Lord.
85. He's old, lakini anamwambia Joshua, I am strong as I was 45 years old.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We are so strong.
Amen.
We can go for that mountain.
Amen.
We can go for that God.
Yes.
You can go for that, for that joy of your marriage.
Hallelujah. Amen.
You can go for that blessing.
Amen.
Oh my God.
Amen.
You can go for that God. Unaweza endea kile kitu unakitaka. Unaweza endea baraka zako ambao baba zenu walidanganywa na waganga wakafanya deal, wakacompromise, ukaipoteza. You can go for it. You are still strong to go for it.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Tusimame mbele za Bwana. We can go for it. Ah, sema I can go for it. Waliosema utafanya, waliosema utaweza.
Amen.
I am saying aliye ndani yako is a great God. Aliye ndani yako is a mighty God. You can go for it. What you need to do is just to get deeper. Ingia to the deep. Rack in your net at the deep. Rack your faith in the Bible. Rack your faith in the presence of God. You can go for it. You can overcome. You can get it. Whatever you wanted, you can go for it. Shatalabahandolababasa. Ah, endea hiyo sasa. Unaendea hiyo ukiwa unafanya hivyo. Ukiwa unainama tu hapo hakuna kitu unafanya. Oh my God. You have to be violent. Oh, since from the time of John the Baptist until now, the kingdom of God suffered violence, and the violent will have it by force. Now in the name of Jesus, go for it. Go for what you wanted. Go for the dream. Go for the vision. Go for what you needed. Go for the vision. Go for what you needed. Go for what you needed.
Baba, uwepo wako unatangulia mbele, Baba, unaachilia nguvu wako Bwana, uwepo wako Jehova, ili Baba ukainue katika jina la Yesu.
Shalahakalama otele mazokaramo oyararama shatalaba mikatalababozaya. Mpendwa wa Mungu, una nguvu tosha ya kuendea ndoto yako.
We are saying the deep, God the deep, hiyo siku ya leo Jehova, hiyo ndoto iliyo mbele yangu Baba, kazi yako Bwana ikifanikiwa, ndiyo Bwana utukufu umewekwa mbele yangu Jehova, Baba, leo ili Baba Bwana Roho wako ndani yangu leo, I call the deep because in the
Hiyo ndoto yako uliyoiona ukiwa kijana, you can still go for it. Hiyo maono yako uliyaona ukiwa kijana, you can still go for it. Oh, hiyo revelation uliona ukiwa kijana unaweza kuiendea. Hiyo supermarket, hiyo petrol station, hiyo biashara kubwa uliyoiona kwa ndoto, you can go for it. What you need to do as you go, run to the deep, run to the deep. Ingia vilindini, ingia kwa vilindi vya maisha yako, ingia kwa vilindi vya maisha yako, ingia kwa vilindi vya imani yako, ingia kwa vilindi vya wokovu wako. Hey! Kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanatakasika, kuna watu wanapata capacity, kuna watu wanapata tenacity, kuna watu wanapata capability ya kuwawezesha kufikia ile ndoto waliokuwa wanataka au waliokupinga.
In the name of Jesus. Achilia neema yako yako Jehova, Baba,
Baba, katika jina la Yesu, kama vile Caleb akiwa na miaka 85 alikuwa strong, alikuwa strong to possess the Negev, the mountain that Moses sworn unto him that will be his inheritance. I also decree, my Father, we are not as old as Caleb. We are strong. Still the youth energy, the youth power, the youth spirit is in us.
Yes.
We are ready.
Amen.
We are ready to go for that vision.
Yes, Lord.
We are ready to go for that dream.
Oh, yes.
We are ready to go for that was designed ours.
Oh, yes. Name of Jesus.
Father, we cannot be intimidated by anything.
Yes. Yes.
Like how Caleb was ready to stand against the Anakite and the Jebusite who lived in the land. We are ready to fight any power, any dominion, any rulership, any powers of the darkness that disadvantages your people.
Yes, Lord. In the name of Yes. In the name name of Lord Jesus.
We break the authority. We destroy their plans. Each and every one of us here, my God. Naomba ndoto ya kila moja hapa itatimilika. Maono ya kila moja mahali hapa itatokea. Wabariki kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, naomba na hata nakushukuru.
Amen.
May Almighty God bless you. May Almighty God bless you.
Amen.
You are blessed.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Shalom.